Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyuma yako ndio nyumba zetu ambazo tunaishi sisi wakazi wa eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji wake zetu wanayapata kwenye vichemchem vidogo ambavyo vinaunga mto wetu ambao ndio tunautegemea kuja kutusambazia maji. Maana yake kama kuna vinyesi nini vyote vinatiririka kule na ndio sisi tuweze kuishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, magonjwa ya milipuko ya tumbo ni kila siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie tupate maji na umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sana baba yetu.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Maji, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza, pale maji yanapotoka kwenye chanzo na yanapohifadhiwa kabla hayajasambazwa na wananchi majirani wapate maji. Hebu tuambie mpango wa hapa ukoje? Na wakati huo meneja wa TANESCO yuko wapi? Mheshimiwa Naibu Waziri, tuambie la maji. Meneja wa TANESCO, meneja wa TANESCO na wewe tusubirie hapo, jiandae tuambie lini unapeleka umeme kwenye hizi nyumba jirani. Nguzo zimeshafika ziko hapa, tuambie lini unapeleka maji pale nyumba jirani. Ehe, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa ni mshukuru mwananchi ambaye amegusia swala hili la maji, na ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma maji safi na salama. Kwa upande wa maeneo yote ambayo tuna chanzo cha maji na eneo ambalo tunajenga chujio la maji na maeneo ambayo tunaweka matenki ya kutunzia maji, maeneo yote haya tunayabainisha kama sehemu ya kujali wananchi wanaozunguka maeneo husika. Kwa hiyo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukisisitiza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaokaa karibu na chanzo cha maji basi wapewe kipaumbele kabla maji hajaenda kilomita 100, basi waliopo katika eneo husika wanapata huduma ya maji safi na salama. Na huo mpango wetu sasa, mradi huu ukikamilika, tutaanza na wananchi wanaozunguka na eneo hili. Lakini tunao mradi mwingine. Mradi huo unaitwa Waikolongo. Mradi huo ambao tulidhani kwamba mradi huu utachelewa, tukaanzisha mradi mdogo ambao unaitwa Ikolongo ambao uko katika hatua nzuri sana, na Mheshimiwa mbunge aliongea bungeni katika bunge lililopita akaongelea kuhusu mradi, na sisi tumeshaanza hatua za kuhakikisha kwamba mradi huu unaletewa fedha na ukamilike kwa haraka, kwa sababu changamoto iliyopo katika huu mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, iwapo utakamilika, tunaamini kiufundi maji yakiachiwa hapa yanakuwa na kasi kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaozunguka katika eneo hili tukisema tuwaunganishe moja kwa moja inaweza ikaleta changamoto nyingine. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuanzishe ule mradi kiasi kwamba tuweze kuwafidia kwa sababu wanazunguka katika eneo la mradi ambao tunauendeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo hayo na tuhakikisha kwamba tunaitekeleza kama ambavyo umeelekeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lini watapata maji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huo wakati huu mradi wa miji 28 unapokamilika ambao Mheshimiwa Rais amewekeza bilioni 22.86, tutahakikisha kwamba utakapokamilika tu tutahakikisha wananchi wanaozunguka tunaunganisha na mradi wa Ikolongo ili waweze kupata maji moja kwa moja.
Okay. Haya, Mheshimiwa mbunge na meneja wa mkoa, mfuatilie hilo jambo unapokamilika huu na ule meneja mwenyeji wetu ni nani? Meneja wa RUWASA yuko wapi? Wa mkoa. Ndio, unapokamilika huu mradi usukumeni na ule mwingine unaoleta maji kwa hapa majirani. Ndio maneno niliyoambiwa hapa. Ndio ahadi ninayowaachia wananchi. Hiyo ikamilike kwa pamoja. Wambali wanapopata maji na hawa hapa wapate maji. Wanataka na wake zao wapendeze kama unavyong'aa. Haya, meneja wa TANESCO, lini mnapeleka nyumba hizo hapo jirani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Eneo hili tumeshafanya survey na watapata umeme kabla ya mwisho wa mwezi wa tano.
Kabla ya mwisho wa mwezi
Wa tano mwaka huu.
Haya, mkuu wa mkoa wakishawashiwa wananchi umeme, mnipe hiyo taarifa kabla ya mwisho wa mwezi wa 5. Haya, nilimwona mama hapo. Asante sana comrade.
Kwa jina naitwa Maria Komba. Mimi naishukuru sana serikali ya mkoa wetu wa Katavi, iko vizuri na kufuatilia mambo yanavyoenda wananchi. Kwa kweli nawapongeza mno, isipokuwa mimi kilio changu ni kikubwa tu, yani katika wahanga sisi ndio tulikuwa namba moja tangu 2005 hii barabara kutoka Mpanda kwenda Sumbawanga pale Tambukareli, na ndio tulikuwa wa kwanza kuvunjiwa nyumba zetu, hao wengine wote walikuja nyuma. Kwa hiyo mama aliahidi kwenye hii siku zake 100 watatuonaona. Basi ombi langu waziri, kwa kuwa huko tunaomba msaada, tulipo na sisi fidia zetu.
Meneja wa TANROADS yuko wapi? Meneja wa TANROADS ametangulia kwenye barabara. Sasa mkuu wa mkoa alichukua ili tutalijibia kule kule ili la fidia kwa wananchi wa Tambukareli pale. Tutakupa mrejesho. Meneja ametangulia kwa sababu kituo kinachofuata ni cha barabara. Tutakujibu mbele kwa mbele huko au katika mkutano wa tarehe 16. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Pius Mwikala Mwimanzi, nimesomea maendeleo ya jamii, nina miaka 8, naomba ajira sipati, na mimi katika familia yetu ndo nimebahatika kusoma. Nilikuwa naomba unisaidie kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, nimekupata. Hebu njoo uonane na naibu waziri wa TAMISEMI hapa. Mpe na CV zako. Kweli uko vizuri. Unavyoonekana sio tu maendeleo ya jamii, ni kama ushirikiano wa kimataifa hivi. Weka na namba ya simu na CV yako. Ehe, wa mwisho.
Kwa jina naitwa Albina Paulo Chundu. Mimi kero yangu shule ya Shanwe ambayo imechukua maeneo yetu hawajatulipa tangu wamesaminisha mwezi wa 6, alafu kila siku wanakuambia nenda kwa mkurugenzi, nenda kwa nani, nenda kwa nani, kwa kuwa tukusoma tunazubaishwa tu, lakini hatujapata wala karatasi, tumepigwa picha mpaka hivi sasa hatujalipwa.
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa halmashauri. Hebu tuambie mnawalipa lini mliochukua maeneo yao?
Asante Mheshimiwa Waziri, nawatambua kabisa wananchi hao na tunashukuru kupata lile eneo kwa ajili ya kujenga shule za sekondari. Tayari uthamini umeshafanyika. Kuna makundi mawili, moja ina milioni 28 na nyingine milioni 11. Na tayari kitu ambacho nimewasiliana nao ni kuwapa taarifa ya hali ya uthamini, lakini pili, tayari tumeshaweka kwenye bajeti kuhakikisha kwamba Julai mapema tunawalipa. Asante Mheshimiwa Waziri.
Mnawalipa Julai?
Ndiyo mkuu.
Kadirieni. Na hata hapa niliambiwa kulikuwepo na hayo mambo ya fidia hapa kwenye mradi wetu huu.